Kwa namna ya pekee nitasisitiza umuhimu wa wanachama wetu na umuhimu wa viongozi wa ngazi ya mashina. Katika chama chetu, nafasi pekee katika chama chetu ambayo lazima mtu aape ni wanachama. Nafasi zingine zote unapewa tu baada ya kuwa, yani ukisha kuwa umeapa kuwa mwanachama, umeinua mkono umeapa kuwa mwanachama. Zingine katibu wa wilaya, mwenyekiti wa chama wilaya, katibu wa mkoa, mwenyekiti wa mkoa, katibu mkuu wa CCM, mwenyekiti wa CCM, hizi zingine unakwenda tu. Na ndio maana kazi ya kukitangaza chama chetu lazima ibebwe na wanachama wenyewe. Na katiba yetu iko wazi kabisa. Kwa hiyo natoa wito kwa wana CCM nchi nzima na kukitangaza na kukieneza chama. Kwa hiyo naomba wana CCM wote nchi nzima wachukue dhima yao ya kukitetea na kukilinda chama chao. Na wale ambao wanafanya kazi hiyo sasa hivi na miongoni mwa viongozi wetu waendelee. Kwa sababu kazi zilizofanywa na serikali ya Rais Samia hazina mashaka. Kwa miaka hii mitatu kazi iliyofanyika si mchezo, kila mtu anaona. Na hatutaacha kutumia fursa hiyo, pamoja na maendeleo yote tulionayo, pamoja na mafanikio yote tulionayo, pamoja na ukweli kwamba tutashinda kwa kishindo, lakini hatukubali kuwa na kiburi. Daima tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba sisi tunasimamia hoja ya kuzungumza. Kila utakapokuwa na kitu kimekwama, tutataka tuzungumze. CCM kususa kuzungumza ni baba mwenye nyumba kususia mboga. Kwa hiyo ninaposema chama chetu kimefanya kazi kubwa ya kudumisha amani na upendo kwa watu wake, sitanii na sehemu za kufananisha. Nataka kurudia kusema vyama vyote vina wajibu. Hatuwezi kuifikisha nchi yetu ikafanya watu wake wakose usingizi, wawe na mashaka. Tuendelee kuwa na mashaka ya mboga imepungua, sukari bei imepanda. Haya mashaka yatashughulikiwa. Wajibu wa Watanzania wote kwa pamoja ni kuhakikisha tunaendelea kuilinda amani yetu kwa nguvu zetu zote.
Sisi mkoa wa Dodoma tunazo shukrani zaidi za pekee kwake kwa namna ambavyo amedhamiria kufanya mkoa wa Dodoma kuwa ni mkoa wa kipekee kwa idadi kubwa ya fedha anazozileta katika mkoa wetu wa Dodoma, kuhakikisha Dodoma inajengwa, Dodoma inakuwa, Dodoma inastawi, Dodoma inapendeza. Ndugu Katibu Mkuu, Mheshimiwa Rais ametuletea fedha za miradi ya kimkakati ambayo mingi yake haiko maeneo mengine yoyote ya nchi ya Tanzania na mingine hata nje ya nchi ya Tanzania, nchi za Afrika Mashariki haipo, lakini kwa dhamira hiyo moja ya kuhakikisha Dodoma ni mkoa wa kimkakati kama makao makuu ya nchi. Tunamshukuru sana, tunampongeza sana. Ndugu Katibu Mkuu, sisi tunayo miradi ya SGR ambayo ulimsikia Mheshimiwa Rais mwenyewe akisema mwezi wa 7 lazima ianze kazi kipande cha Dar es Salaam Dodoma. Sisi tunaingoja kwa shauku kubwa. Lakini tunao mradi wa barabara ya mzunguko ambao unaendelea vizuri, na juzi tulikuwa na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi akikagua barabara hiyo, ujenzi wake uko salama. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunao mradi wa mji wa serikali ambao unaufahamu aidha na kuwa hakuna mradi wa namna hiyo hapa Tanzania tena na hata nchi za karibu ya Tanzania. Lakini tunayo miradi ya uwanja wa ndege wa kimataifa ambao utawezesha Dodoma kuwa pia mkoa wa kimataifa kwa maana ya kufikika. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunayo miradi mikubwa na midogo na ya kati inayogusa wananchi moja kwa moja ikiwemo miradi ya elimu. Katika muda mfupi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliyokaa madarakani amewezesha ujenzi wa madarasa 1446, historia ambayo haijawahi kutokea katika miaka hii michache. Lakini ameongeza shule mpya za msingi 72, shule 72. Sisi mkoa tunazo shule 750. Ukisema miaka mitatu kaongeza 10% ya shule zilizokuwepo, wakati tuna uhuru wa miaka zaidi ya 50. Ndugu Katibu Mkuu, hiyo ni dhamira ya dhati na utashi wa pekee kwa rais wetu, na sisi wanadodoma tunamshukuru sana. Ndugu Katibu Mkuu, pia upande wa sekondari tunazo shule mpya 22 Ambazo zimeongezeka katika muda mfupi ambao Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekaa madarakani. Shule za sekondari tunazo 252. Ndani ya muda huu yeye ameongeza shule 22, nayo inakaribia wastani wa 10% Ni mapinduzi ya pekee, inaonyesha dhamira yake ya dhati ya kuleta mapinduzi kwa Watanzania, lakini hasa kwa wana Dodoma. Tunamshukuru sana. Ndugu Katibu Mkuu, pia kwenye afya ameleta vituo vya afya, zahanati na hospitali mpya na kukarabati pamoja na kutengeneza ambazo zilikuwa hazijaisha kwa kiasi ambacho tumeweza kufikia 95% ya kina mama wanajifungulia hospitali kwa sababu ya ukaribu wa huduma za afya zilivyosogezwa katika maeneo ya wananchi. Ndugu Katibu Mkuu, tukianza kumsema Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mkoa wa Dodoma hatuwezi kumaliza zaidi ya kumwambia Mheshimiwa Mama asante sana, tunamshukuru sana, tunamtukia neema ya Mwenyezi Mungu ili Mungu aendelee kumwongezea siku za kuishi, afya njema na hekima na maarifa.